Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na page ya WCB Wasafi ya Record Label hii. Hapa bwana, kuna video ambayo wameweza kuiposti ya Diamond Platnumz bwana akiwa katika kushoot ile video yake ya mapozi. Sasa huyo mwanamke bwana ambaye wameshoot naye kiukweli anazidi kupata sifa kede wa kede. Watu wengi wanamsifia kweli kweli kwamba bwana ni mwanamke mzuri mrembo ambaye Zuchu watu wanasema ampatie mganga wake pesa za kutosha kwa sababu haiwezekani Diamond Platnumz bwana akaacha mrembo kama huyu. By the way anaitwa Mponda, sikujua mrembo kama huyu alafu akaenda kwa Zuchu. Najua zile watu wanasema kwamba huyu mwanadada ndo ambaye pia alishiriki katika kushoot video kwake Diamond Platnumz Eneka. Sasa sijui ni kweli, hebu acha nitakuja niangalie kwa wakati wangu kwamba bwana ni kweli ule wimbo wa Eneka miaka 6 iliyopita. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Ndio hivyo. Sasa hii video bwana baada ya kuja na kupostiwa hapa na hii page ya WCB Wasafi Record Label, wameandika tu kwamba keep watching full video, link on our bio, Diamond Platnumz, Mr. Blue na Jay Melody Mapoz. Na huyu akaja akasema kwamba nimeamini Zanzibari ni magwiji wa uchawi. Nimeamini Zanzibari ni magwiji wa uchawi. Hapana isee. Ndugu yetu karogwa sio bure. Hapana isee. Ndugu yetu karogwa sio bure. Huyu akaja akasema pia kwamba ukishakuwa mshirikina basi kila mtu anamuona mshirikina, pumbavu zako wewe. Huyu akaja akasema kwamba ulikuwa akirogwa nini? Huyu akaja akasema kwamba hao wenye uliacha au wenye aliachana nao wote kabla ya Zuchu, nani alikuwa anaroga hizo siku? Yakaja akasema mapenzi sio maumbile, ni pale mtu anapokupenda bila sababu, na mwanaume anayejielewa hatafuti kalio, rangi wala sura, anatafuta amani, upendo na raha katika nyumba yake. Sasa hapo unapo pabeza wewe ndo simba kapatia amani na utulivu. Yakaja akasema kunywa Pepsi baridi kisha nitumie bili, huyo hajielewi huyo. Anasema kwamba yeye anafikiri kalio kubwa, rangi ya sura ndio kigezo cha kumpata mwanaume. Hapana, ingekuwa ni hivyo hao walioachwa sana ni wangekuwa kwamba leo hii wangekuwa ndo wao wako kwenye ndoa tayari, lakini wapi na wapi wanatangatanga na njia. Anasema kwamba watu wanataka amani ya moyo na furaha, basi mengine hayo ni mbwembwe tu. Yakaja akasema kwamba sinywagi soda mimi. Yakaja akasema pia kwamba ukimaliza kulia kunywa maji ya moto ili upoe. Yakaja akasema pia kwamba na bado mpaka mseme, kwa sababu kwamba kwani Zuchu hana kazi, kwamba kwani Zuchu hana haki ya kupendwa, hawezi jua anachopendewa. Yakaja akasema pia kwamba ona, nadhani ni akili zake. Anasema ona hiyo chuma hapo na wala hata hasisimuki, si uchawi huo jamani? So huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz bwana sio akili yake, kwa sababu chuma ambacho yuko nacho hapo alafu hata sisimuki. Huyu hapa anasema kwamba huo ni uchawi kabisa, kwa sababu kwamba Zanzibari hatoki fara, si uchawi wala kuroga, mahaba ya dhati na upendo wa ukweli ndo unaye mdhibiti bwana, upo shogangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba chupa imenyoka kweli kweli. Akaja akasema uzuri wako brother, huna timu ila unapenda mziki mzuri, kwa sababu kwamba huyo demu kama Mobeto vile. Yakaja akasema bwana wewe, nilijua ni macho yangu peke yangu, hii ni njaa nikahisi imenivuruga. Yakaja akasema tupo wengi wenye njaa na hili jua hatuoni vizuri. Yakaja akasema pia kwamba una mganda Zuchu mwenye sura ya baba wakati pisi kali upo nazo hapo. Yakaja akasema demu ajui mapozi anafanya nini sasa? Yakaja akasema pia kwamba anawapa miezi 4 hadi 6, baada ya hii video mtaona kapo mpya yenye mimba hapa. Yakaja akasema hii pisi jamani, mumtagi tumsalimie.
Yakaja akasema huyo Simba kafanana na yule pacha wake. Yakaja akasema pia kwamba wamependeza kweli kweli. Yakaja akasema huyu anayesema nimeamini Zanzibari ni magwiji wa uchawi, hapana ise, ndugu yetu karogwa, anamaanisha nini? Huyu hapa manake amerudia yule comment. By the way ni Azari Nation, team Zari wale. Yakaja akasema you kill it brothers, anasema kwamba hiti moja la moto sana. Yakaja akasema ila huyu dada jamani hajui mapozi. Yakaja akasema mbona Video Vixen kafanana na Hamisa Mobetto. Yakaja akasema zingatia space. Kwa sababu kwamba kwa mapozi kasoro matikiti kudondokea. Yakaja akasema kwamba si hata huo mkeka mngeosha jamani. Kwa sababu kwamba mimi nikajua Hamisa Mobetto kidogo nife kwa pressure. Yakaja akasema kwamba kwa wakazi wa Dar es Salaam pisi ipo jamani. Okay. Yakaja akasema Diamond Platnumz hawezi kumwacha mtoto mzuri namna hii, anamzidi Zuchu mara 1000. Yakaja akasema huyo dada mzuri jamani. Yakaja akasema pia kwamba hapo anakwambia ayo zombie. Anasema kwamba watu do we back. Eti hapo anakwambia ayo zombie. What you do we back jamani. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Simba bwana anakula vitu vizuri. Kwa sababu kwamba huyu dada hapana jamani, amemnyoshia mikono. Akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema hizo testi ndo za Chibwa ise. Tanasha sio Tanasha, Zari wa mwanzo kama sio yeye, kama sio yeye vile, ili mradi tu. Anasema kwamba ila sasa kuna nyingine tumejitahidi hatutaki kabisa, udongo mgumu sana. Kwamba kuna mwingine kuna nyingine tumejitahidi hatakati kabisa. Udongo mgumu sana. Manake huyu ndio ameelewa. Anasema kwamba huyo Video Vixen ndo pisi za Diamond Platnumz. Yaani anakuwa Zari sio kama sio Zari, Tanasha kama sio Tanasha. Anasema kwamba lakini Zuchu ni udongo mgumu, kwamba bwana Diamond Platnumz kajitahidi kumtunza, lakini hatakati. Jamani, mambo ni mazito kweli kweli.
Two hearts running wild.